السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، لقد أخرج الإمام الحاكم والإمام البيهقي والإمام المنذري وغيرهم من أهل العلم والحديث عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اغتنم خمسا قبل خمس. الحديث. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya leo insha Allah ta'ala tutajikumbusha kwa pamoja maneno ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasimulia sahaba wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuhusia Abdullah ibn Abbas. Mtume sallallahu alayhi wasallam alihusia umma, kwa sababu wasia kwa Abdullah ibn Abbas ni wasia kwa umma. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, igtanim khamsan qabla khamsin, faidika na mambo matano kabla ya mambo matano. Shababaka qabla haramika, jambo la mwanzo ni ujana wako kabla ya uzee. Jambo la pili, wasihataka qabla saqamika, faidika na afya yako kabla ya maradhi, kabla ya kupatwa na maradhi. Jambo la tatu, wa ghinaka qabla faqrika, faidika na utajiri wako kabla ya ufakiri. Jambo la nne, faraghaka qabla shughlika, faragha yako kabla ya kushughulishwa. Na jambo la tano, hayataka qabla mautika, au kama qala alayhi salatu wassalam. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhusia sote kwa pamoja mambo matano. Mambo haya matano twahitajika sote tuyafanyie kazi, kwa maana tutumie mambo haya matano kwa faida ya akhira yetu na yale ya mubaha na ya halali katika dunia yetu, kabla hakuja kuja mbadala wa mambo haya matano. Na tuelewe ya kuwa katika haya matano mbadala wake yako ambayo yataondoka la mahala, na yako ambayo yurja zawaluhu, yatarajiwa kuondoka kwa mtu. Allah subhanahu wa ta'ala alituumba sisi wanadamu kama alivyoumba majini katika ulimwengu huu kwa lengo maalum, na lengo hilo haliwezi kutekelezeka isipokuwa kuna asbab, kuna njia mbalimbali, kuna wasail mbalimbali, kupitia hizo mwanadamu atafikia katika kutekeleza malengo yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba kwa ajili ya malengo hayo. Na miongoni mwa sababu kuu kabisa Ni wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanadamu. Nyakati zetu ni nyakati zina kikomo, na kikomo chake ni mauti. Ndani ya wakati huu mwanadamu atakiwa atumie vizuri wakati wake kuweza kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba kwa ajili yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuhusia kila mmoja katika Muislamu, anamwambia ightanimu khamsan qabla khamsin, faidika. Alghanima ni mali asili yake watu hupata katika vita, lakini ghanima maana yake ni kunufaika na kufaidika na mambo matano kabla ya matano. Jambo la mwanzo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja ni shababaka, faidika na ujana wako. Tunafahamu katika marahili ya umri ya mwanadamu anapozaliwa, akitoka katika utoto anakuja katika ujana. Na kupitia hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja ujana dhidi yake ni uzee. Kwa maana baada ya utoto, baada ya ujana ni uzee. Kwa maana mtu akifikia mzee ametoka katika marhala ya ujana, atakiwa atumie ujana wake kabla hajafikiwa na uzee, kwa sababu ujana ni sehemu ya nguvu. Ujana ni sababu ya mwanadamu kuyatenda yale ambayo hawezi kuyatenda anapokuwa mzee. Vijana watakiwa kutumia umri wao wa ujana vizuri. Na hadithi zilizokuja kuutaja ujana ni nyingi, na hutuba ni sehemu ya kuzungumza kwa ufupi, lakini hii neema ya ujana ni mada maalum. Vijana wengi wamefanya tafrit, wamezembea katika kuutumia ujana wao vizuri, na mfahamu ya kuwa wanaokufa ni vijana kuliko wazee. Ndio maana ukitafuta wazee katika mujitamaa ni wachache kuliko vijana. Kwa maana wazee, mtu akifikia mzee ni wachache, unahesabu katika mtaa wazee wamebakia wangapi, kwa maana wengi wamekufa hali ya kuwa ni vijana. Mtu atakiwa kutumia ujana wake vizuri. Katika watu saba ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawapa dhilli yaum alqiyama, yauma la dhilla illa dhilluhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amemtaja shabun nashaa fi ibadatillah, kijana aliyekuwa katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana wengi wanakuwa katika music, vijana wengi wanakuwa katika mipira, wameshughulishwa na mambo ya lagwi, vijana wengi wameshughulishwa na kuitafuta dunia, lakini ibada vijana wengi hawakuingia katika kuitekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika jambo hili la ujana limetajwa pia katika hadithi nyingine aliyoitaja al-Imam at-Tabarani wal-Bazzari min hadithi Muadh ibn Jabal. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotaja ya kuwa lan tazula qadama 'abdin yawm al-qiyama hatta yus'ala an arba'in, hazitonyanyuka nyayo mbili za mwanadamu yawm al-qiyama mpaka ataulizwa au mpaka aulizwe mambo manne. Katika hilo la mwanzo Bwana Mtume akalitaja umrihi au umrihi fima afnahu, umri wake aliumaliza kwenye mambo gani? Wa shababihi fima ablahu, na ujana wake pia aliumaliza, aliutumia katika mambo gani? Ataulizwa kila mmoja katika sisi umri wake biljumla, lakini ukatajwa ujana bilkhususi, na hii inafidisha kwamba ujana, hii marhala ya ujana ni kitu nyeti sana, kiasi swali lake litakuwa pekee ndani ya swali la umur, ambao umuri umekusanya utoto, ujana na uzee, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atahusisha swali maalumu la ujana, kwa sababu ujana ni nyeti sana. Kila mmoja katika sisi atakiwa atumie ujana wake vizuri. Ibadallah, jisomeshe dini yako wakati kijana, uijue dini yako, usijue amali njema, umjue Mola wako, ujue imani yako, uweze kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla hujajiwa na uzee, sababu ukiwa mzee huwezi tena kuketi katika madaris kama unavyoweza kuketi wakati kijana. Unapokuwa mzee huwezi kufanya ibadati mbalimbali kama vile ambavyo waweza kuzifanya unapokuwa kijana. Jambo la pili, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akalitaja sihataka qabla saqamika, afya yako. Unapopewa afya, afya ni neema, afya ni sababu ya mtu kuyafanya yale ambayo hawezi kuyafanya wakati yu mgonjwa. Tumia afya yako vizuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo almuttafaq alayhi anasema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, Neema mbili wamekosezwa, kwa maana wamenyimwa watu wengi kuzitumia neema hizo mbili, wakaweza kufaidika na akhira yao au wakafaidika na dunia yao. As-siha, afya, wal faragh, na kupata wakati wa faragha. Mtu akawa sasa hivi hakushughulishwa imma na watoto wake, hakushughulishwa na mkewe, hakushughulishwa na biashara zake za halali, ametulia, ni faragha. Watu wameshindwa kuitumia faragha vile vile vizuri. Hadithi hii mahalu shahid katika jambo hili la pili ni asiha. Siha, afya ni neema kubwa sana. Tumia afya yako kabla hujapatwa na maradhi. Ukiwa kitandani wa umwa au umelazwa hospitali, kuna mambo huwezi kuyafanya, mambo ambayo utayafanya ukiwa ni una afya. Tuzitumie afya zetu vizuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja katika hadithi sahihi fi sahihi, mtu ambaye atatumia afya yake vizuri akatenda matendo wakati mzima akiwa anaumwa, analipwa kama alivyokuwa anatenda wakati yuko sahihi. Vile vile mtu ambaye ni muqim, katika hadithi hiyo, mtu ambaye ni muqimu, mkazi katika mji, kuna matendo yuyatenda ni ada anafanya ibada, basi atalipwa matendo hayo wakati yuko safarini. Ibadallah, kila mmoja atumie afya yake vizuri kabla hajafikwa na maradhi. Na wakati wa afya ndio wakati kila mmoja anawaza kuyatenda baadhi ya matendo. Afya inawapelekea watu kuyafanya maasi. Mtu akiumwa unamuona anakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, astaghfiru zina kithiri, anamdhukuru Allah, anajua maradhi ni sababu ya kifo, maradhi ni sababu ya kifo. Ndio maana mtu anapokuwa na afya yatakiwa upande wa hofu uzidi kuliko upande wa rajaa, kwa maana anapokuwa na afya aweza kwenda mji mwingine akasafiri kufanya maasi, aweza kutafuta mwanamke, aweza kumpiga mtu, aweza kuiba, aweza kudhulumu. Ukiuma huwezi kuparamia makuta ya watu, ukiuma huwezi kwenda kutafuta mwanamke ukazini, sababu katika hali ya maradhi. Kwa wakati mtu ana afya akithirishe hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu afya pia ni nyenzo kubwa sana katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile dhidi yake afya ni sababu kubwa ya kujikurubisha kwa kutenda matendo mema, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuzitumie afya zetu vizuri kabla ya maradhi. Jambo la tatu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akalitaja ni faraghaka, faragha yako, faragha yako kabla shughulika, kabla ya kushughulishwa, kabla hujashughulishwa. Ashawaghil ziko nyingi, waweza shughulishwa na jambo la mkeo, ukashughulishwa na jambo la watoto wako, ukashughulishwa na mambo ya biashara, safari, ukasafiri. Unapokuwa na faragha, itumie faragha yako vizuri. Na Allah subhanahu wa ta'ala alimuelekeza Rasul alayhi salatu wassalam, akatuelekeza na sisi, fa idha faraghta fansab. Ambiwa Rasul alayhi salatu wassalam, tuambiwa na sisi ukipata faragha fansab, kithirisha ibada, muabudu Mola wako. Ukipata faragha muabudu Mola wako, fanya yale ambayo yatakunufaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hususan tuko katika mwezi wa Ramadhani, ni watu wangapi wanatumia faragha zao vizuri kuisoma Qur'an? Ni watu wangapi wanatumia faragha zao kufanya istighfar? Ni watu wangapi wanatumia faragha zao kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Bal badil, kinyume ya hayo tunaona watu wanatumia faragha zao kulala. Kuna watu wameandaa mikeka maalum ya kulala mwezi wa Ramadhani. Kuna watu wametumia faragha zao kucheza keram. Kuna watu wametumia faragha zao kucheza madrafti. Kuna watu wanatumia faragha zao kucheza zumna. Kuna watu wanatumia faragha zao kucheza mapool table. Tunawaona vijana maskini. Kabla dhalika wengi wao hata Qur'ani hawajui. Wakizisikia baadhi ya hutuba twataja kwamba salaf walikuwa wakisoma Qur'ani mwezi wa Ramadhani mara kadhaa wa kadhaa, unawaona wanatahayari nyuso zao, wao hata Qur'ani hawajui kusoma. Vijana tu wanahangaika na mambo ya laghu, wazee wao hawakuwasimamia watoto wao wakaweza kusoma. Wamefikia watu mtu ana miaka 20, 25, shabun, kijana Muislamu hawezi akishika mashafu kusoma. Kwa hiyo hawana la kufanya, utawakuta wanalala tu mwezi wa Ramadhani, hawajui sayyidul istighfar, kwamba kuna maneno nikiyasema nikifa usiku, kama nimeyasema usiku na kwenda peponi.
Kuna maneno ukiyasema mchana, ukifa mchana unakwenda peponi. Sayyidul istighfar. Ni Waislamu wangapi wanaojua? Hawatumii faragha zao kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, bali wapo katika madrafti, mazumna na michezo mingine. Ma'al asafi shadid, ni jambo tuliwahi kulisema na sasa twalisema leo. Kuna watu wanaona Ramadhani pia ni mwezi wa kuwekea makapu maalum. Kuna Ramadhani Cup. Nitakuwa nimefanya khiana kama sikulitaja jambo hili katika hutuba yangu hii, na Allah kama ataniua baada ya hapa, utakuwa ujumbe umefika. Si kwa mara ya kwanza nishazungumza Ramadhani Cup. Sasa imedevelop, imeadvance. Usiku wa Ramadhani salaf walikuwa wakisoma Qur'ani, hawalali, wanafanya adhkari. Wao wameanzisha makombe ya mpira ligi, na waanzilishi Waislamu, na waanzilishi ni Waislamu. Yani Ramadhani usiku wao ndio wameweka cup, tena imeitwa na Ramadhani Cup. Wanacheza mpira, watu wamevaa vibukta, marefri mpaka wanawake. Sasa wame advance kiwango kikubwa, na hii ni kamari ndani ya Ramadhani wanaisimamia. Kamari ya wazi haihitaji dalili wala istishhad, dalili tushazitoa nyingi. Watu wametumia faragha zao vibaya. Vijana wa Kiislamu wamekusanyika katika viwanja, kiwanja cha JK, wanakwenda kutazama watu wamevaa vibukta, wanawake ni marefri, wale na marasta, wale wamenyoa viduku kina kadha. Watu wamekaa eti wanatumia muda wao baada, wanadai wenye baada ya tarawih. Hii ni khadhlan, ni khidhlani, ni kutelekezwa, ni kunyimwa kwa hali ya juu ya Waislamu. Huu ni mwezi wa kuanzisha cup maalum, mkawa eti mwatumia si mchana si usiku. Huu si mwezi wa laghu, huu ni mwezi wa kujikurubisha kwa Allah kama ilivyokuwa miezi mingine, lakini katika mwezi huu ni jambo bora. Tumia faragha yako kusoma Qur'an, tumia faragha yako kufanya istighfar, tumia faragha yako kumdhukuru Allah. Kama yote umemaliza, kwa sababu leo, kwa sababu ya ule uzembe tuliokuwa nao, mtu anakuambia yote nishafanya, yani nitakasamisha hoja na wewe. Lala, yote ushafanya, pumzika, tafuta nguvu ya kusimama alfajiri, uwahi jamaa. Wallahi wengi wao wanakwenda katika Ramadhani Cup na wakitoka baada ya kumaliza hawana nashat ya kusimama alfajiri wakaswali jamaa, wakaswali qablia rakaa mbili kabla alfajr. Mtume anasema khairun min ad-dunya wa ma fiha. Mmeanzisha jambo baya na wabal yake mtaibeba, au zar mtabeba wale waanzilishi wa Ramadhani Cup na wanaoshiriki wote yaum al-qiyama. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، jambo la nne, bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ghinaka qabla faqrik, tumia utajiri wako. Anamwambia Ibn Abbas, si maana wakati huo anaambua Ibn Abbas alikuwa ni tajiri, amekufa Rasul alayhi salatu wassalam, Abdullah ibn Abbas hajatajawaz, hajavuka miaka 13, shabun, kijana mdogo, lakini amemfundisha yeye, akaufundisha umma, tumia utajiri kabla ya ufakiri, kwa sababu utajiri unaweza kuondoka. Utajiri unaweza kuondoka. Nilisema kuna mambo yataondoka la mahalla. Utajiri waweza ondoka usiondoke. Kuna watu wamekuwa matajiri wakafa matajiri. Afya yaweza ondoka, kuna wakati Allah akakurudishia ukafa na afya yako. Kuna mtu kafa ana afya, ni dereva, endesha roli, ana afya, ana miraba minne, anakufa njiani. Kadhalika faragha ni kitu kinaondoka la mahalla, mtu atakuwa na faragha mwisho itaondoka. Lakini katika mambo Mtume sallam ameyataja ni ghinak, utajiri waweza kukuondoka. Tumia utajiri wako kabla ya fakr. Na hii pia ni mada muhimu na ni mada ambayo ukizungumza, kwa vile wazungumzaji wengi, mashehe, walimu, ustadhi ni mafakiri au masikini, wakizungumza matajiri wengine wanahisi waone wawivu kwa vile hana. La, ghinaka, utajiri alokupa Allah subhanahu wa ta'ala si ujanja wako, wala si kwa sababu wewe mzuri au labda wewe una elimu sana au nasabu yako kubwa. La, hakuna chochote. Allah subhanahu wa ta'ala yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah anaweza kukunjua riziki kwa anayemtaka, awe Muislamu asiwe Muislamu, awe Mwarabu asiwe Mwarabu, awe mweupe awe mweusi, awe mrefu awe mfupi, awe mwanamke awe mwanaume.
Allah anatoa riziki kwa anayemtaka. Ukipewa riziki, hiyo ni riziki ya Allah, ni mali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ataka Allah utumie mali yako vizuri. Tumieni au tutumie mali zetu vizuri kabla ya kufakirika. Tumia mali katika njia sahihi. Kuna watu wana mali, njia wanazotumia si sahihi. Tunaziona iftari mbalimbali, leo fulani kafuturisha, wanahudhuria wote 90% matajiri au wanauweza, wanajiweza. Lakini watu wema wayutimuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Watu wema wanawalisha maskini. Wewe unaalika matajiri, mnataka sifa kwa mali zenu au mnatumia rushwa kufuturisha watu wenye vyeo na wenye mali ili mambo yenu yende katika mjtamaa. Lakini wanaostahiki kufuturishwa ni watu miskini, watu maskini, watu yatima, watu asira, watu ambao ni mateka, wanahitaji. Kwa ujumla wanaohitaji, na wala haizuiliwi mlango wa hadia, wa zawadi na sadaka, lakini wahitajia wapo, watakiwa muwafuturishe hao, muwasaidie watu ambao wanahitaji. Ukipewa mali, itumie mali yako katika milango mizuri. Katika hadithi niliyoitanguliza kuitaja katika mambo manne, mtu ataulizwa malihi, ataulizwa amalihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Mali yake ama ina aina b, swali hili, mali yake min aina, kaichuma kutokea wapi, chanzo, resource au ile msingi wa mali yako ni nini, umetumia rasilimali gani, chanzo cha mali yako ni nini, umechuma kwa njia gani? Hilo swali kila mmoja katika sisi ataulizwa, mwenye mali, katika kila mmoja katika sisi, mali uliokuwa nayo utaulizwa yawm al-qiyama. Wa fima anfaqahu, na kaitoa fima, katika jambo gani kaitoa mali yake. Kila mmoja ataulizwa. Itumie mali yako vizuri kwa kutoa katika jambo zuri la kheri na kumpa yule ambaye ni stahiki. Hata zaka ilitajwa ni watu 8, si kila mtu apewa. Hata sadaka, tizama wale ambao wana haja ya kupewa sadaka zaidi. Tumia mali yako vizuri ya Abdullah, ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunajua mali ni fitna, kama alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna likulli ummatin fitna wa fitnata au wa fitnatu hadhihi al-umma al-malu. Kila umma una fitna, na fitna ya umma huu ni mali. Jueni fitna ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mali. Kila mmoja mwenye mali anajua, yani wataka tu uione kwenye akaunti tu pale, kama ni hela usikia raha ukichukua benki statement, wasikia raha zikiwa kwenye katibu pesa, wasikia raha zikiwa kwenye gari watembea nazo. Lakini kutoa ni jambo ambalo watu wengi wamenyimwa kheri hii, na ndiyo maana watu wawili wa kuonewa husda Bwana Mtume aliwataja katika hao, rajulin au rajulun atahu Allahu malan, ni mtu aliyopewa mali, fasallatahu Allahu, Allah akammakinisha. Hii ni sehemu muhimu sana, wakuhusudiwa aliyopewa mali akamakinishwa na Allah, fi halakatihi, katika kuitumia, au ala halakatihi fil khairi, kuitumia ile mali katika khairi, mpaka umakinishwe na Allah. Vinginevyo mali ilivyo, Mtume anasema ukipewa bonde la dhahabu wataka la pili. Akitokea mtu ustadhi, bwana hii 100,000, watamani angekupa mbili au ungekuwa milioni ili ukamaliza matatizo. Ndio mali ilivyo. Ukifungua biashara hii ukiona umeingiza milioni 100 kwa mwezi, wataka ufungua biashara ya pili. Mali haimtoshi mwanadamu isipokuwa akifa mchanga na utamtosha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo. Kwa ni lazima kila mmoja amuombe kwanza Allah ampe mali, alafu amsalitishe Allah kuitumia mali katika njia za kheri. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili aliwalea sana masahaba. Mpaka kuna siku akauliza swali, ni nani anapenda mali ya warithi wake zaidi kuliko mali yake? Hadithi hii ukaitazama, mtu anapenda mali ya warithi wake na mtu anapenda mali yake, lakini Mtume ametumia ismu tafdhil, yani superlative form. Ni nani anapenda zaidi mali ya warithi wake kuliko yake? Masahaba akasema kila mmoja apenda mali yake kuliko ya warithi, yani warithi watoto, mke, baba, mama, wale ukifa ambao wanakurithi. Nani apenda mali za wale kuliko yake? Masahaba akasema kila mmoja apenda mali yake. Sasa Mtume akaambia mali yako ni ile uliokula ukaimaliza. Yani kama umekula ubwabwa, umekula chipsi, kuku, ukashiba pale, ile ndo mali yako.
Na ile ulovaa ukachakaza, kama ulinunua kanzu nzuri ya 50,000 60,000 ukaivaa mpaka sasa hii kanzu, basi ile ndo mali yako. Na mali nyingine ya tatu ni ile ulioitanguliza katika njia ya Allah. Zilizobakia Bwana Mtume akasema za warithi wako. Hebu angalia Bwana Mtume namna alivyowalea masahaba na kutulea sisi. Hebu itazame hiyo. Kwa kama una nyumba umejenga, jua sio mali yako. Ukifa tu warithi. Na hii ni silsila. Na warithi nao pia hayo majumba wakifa ya warithi. Kama kuna magari umenunua 6 7, hizo sio mali zako, za warithi wako. Sasa wewe wapenda mali zako au za warithi? Zako ni hizo tatu. Nani anajua nadharia hii au ni wangapi wanayakini na nadharia hii ya mali aliyoitaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na haina maana udharau warithi wako, sababu Mtume anasema wa antadhara warathataka ailatan aghnia, na kuwaacha warithi wako ni aghnia, wamejitosheleza, khairu ni bora min antadharahum, kuliko kuwaacha wao aila maskini, yatakafafuna nas, wanawaomba watu. Ni vizuri ukapanga kwamba watoto wangu hii nyumba moja ya pili ya tatu kwa watoto wangu yatosha. Sasa hizi zilizobakia ngoja ni ndio mali zangu sasa hizi. Kwa ule uvae, kwani kuna mtu bahau ana mali lakini hali vizuri. We bahau, au una mali huvai vizuri, we bahau. Au una mali hutoi katika njia za kheri, we pia bahau. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni katika wale wenye kuzitumia mali zetu vizuri. Jambo la mwisho ni uhai kwa ujumla kabla al-maut. Tizama fasaha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo yote yapatikana katika uhai, lakini mwisho Bwana Mtume akafanya majumuisho. Tumia uhai wako wote kabla hujafikwa na mauti. Jambo la mauti ni mada kubwa adhimu, na muda wangu ushaisha. Kwa ujumla sisi tuna maisha twapita. Maisha haya tuna uhai na tuna mauti. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ameumba uhai na umauti, lengo akupeni tu majaribu, nani atatenda matendo mazuri. Tumia uhai wako wote, au tutumie uhai wetu wote kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla al-mauti, kabla al-mauti. Na mauti ni katika mambo ambayo lazima yamtokee kila mtu. Kila mtu, uwe rais, uwe makamu wa rais, uwe waziri, uwe waziri mkuu, uwe mbunge, uwe mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, uwe shekhe, uwe kadha, kila mmoja atakufa. Sasa uhai wako kabla al-mauti, sababu ukifa huwezi tena. Japo kila mmoja ambaye hakutenda matendo mema yakimjia mauti atamuomba Allah, kama anavyosema Allah, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla inma hiya kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Yakimjia mmoja wao mauti atasema, ewe Mola wangu nirejeshe nikatende yale ambayo sikuyatenda. Tambua kalla, kalimatu zajir, atakemewa, ni neno tu ushatamka, halifanyiwi kazi, halifanyiwi kazi. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie, atuwafikishe kutumia uhai wetu kabla al-maut. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qiyamana. Allahumma a'izz al-islam.